Kila mzazi ana hamu, tamlipia vipi school fees hizi, maisha vile yalivyo siku hizi, au sio? Tena makava nini, mabarua ya DC, mabarua ya nani, atafute michango rongo na harambee na nini. Scholarship yao kina Timamy ilikuwa ni milioni 40 kwa mwaka. Scholarship ya serikali yangu ni milioni 260 kwa mwaka. Hiyo ni zaidi ya mara sita inayoweka yeye, sawa. Kisha alikuwa ajua yeye au kwa hajui kwamba kuna dhiki ya maji huku visiwani? Hajui? Mbona hakufanya lolote kutengeza mambo ya maji? Madamu amu kutoka mifereji, basi hao wengine wabebe makeni na mandoo, sawa. Mimi Mungu akanipa ilhamu, nikasema kila nyumba kuanzia Kiunga mpaka Mtangawanda tunataka kuweka pipe za mfereji, wapate maji safi. Kazi kubwa sehemu hizi, kazi kubwa ni kulima na kutoma, sio kwa samaki. Bwana mkubwa akaleta mashini akawapa watu kwa deni, ati walipe polepole. Kumbuka mimi nimesema hakuna deni ya kutoka kwa mtu senti zake akopesha senti zake mwenyewe, maana senti zenu nyinyi si zake. Nikaondoa lile deni. Sasa Mkombozi ni anaondoa deni, anaweka deni. Mkombozi ni anasomesha watoto ambao walikuwa wakiotoa kichoyochoyo. Mkombozi ni anatupunguzia mzigo hospitali, ama ni yule alikuwa hajali? Sasa swala ni hili, senti ni hizi hizi ambao yeye alikuwa akipata na ambao mimi hupata kufanya hizi makazi. Yeye hakufanya haya makazi yoyote katika haya makazi. Alizipeleka wapi senti zetu? Kulinga senti za watu mtajaza wenyewe. Manake time ilikuwa ni ile ile, senti zile zile, lakini haya mambo makubwa makubwa tumefanya hakuyafanya. Alifanya nini na pesa zetu? Kisha huja kutuadaa ati ghera sijui nini. Kuna wema gani aliyotufanyia tuwe na ghera na yeye? Au kuna uovu gani niliyofanya mimi ati muwe na ghera? Ghera ilikuwa zamani tangia Madhubuti na Mzamilu, kulishikwa watu huku Faza waka.